Mara zote unapokuwa kwenye mkwamo fulani, mara zote unapokuwa kwenye hali fulani, mara zote unapokuwa kwenye maisha fulani ambayo huyapendi, lazima utakuwa na maswali mengi unajiuliza, namna gani unaweza kutoka hapo. Na ili ujue namna ya kuweza kutoka hapo, ni lazima kwanza uwe na muda wa kujiuliza maswali, nawezaje kutoka hapa? Kwa hiyo mara zote unapokuwa kwenye hali fulani ambayo huipendi, automatic kuna swali lazima likujie. Hilo swali, nawezaje kutoka hapa? Kama ni ugonjwa fulani unakusumbua, kama ni tabia fulani inakusumbua, kama ni mateso fulani yanakusumbua, swali la msingi namna ya kuweza kutoka hapo, utajiuliza, nawezaje kutoka hapa? Kwa hiyo unapojiuliza nawezaje kutoka hapa, kitakachokuja ni akili yako kuletea majibu namna unaweza kutoka hapo. Sasa majibu yako yanaweza akawa hayatoshi kukutoa kwenye hiyo hali, lakini kila ukiuliza akili yako inakupa majibu. Kila unapozidi kuiuliza inakupa majibu. Hakuna maswali ambayo akili yako haina majibu. Hamna. Inaweza kuwa ni sahihi au sio sahihi, lakini lazima ikujibu. Sasa hivi nyinyi wote hapa sio mafundi, lakini nikiwauliza kwa nini kuna ile kelele pale, kila akili ya mtu itakuwa na jibu, si ndio? Sasa hivi nikiuliza hapo kwa nini kuna ile kelele pale, kila akili ya mtu itakuwa na majibu. Yanaweza kuwa ni sahihi au sio sahihi, lakini kila akili ya mtu lazima itakuwa na majibu fulani. Sasa kwenye hayo majibu ambayo utajiuliza wewe, naweza kutoka hapa, naweza kutoka hapa, naweza kutoka hapa, kuna majibu utayapata. Sasa kwenye hayo majibu mengi kuna jibu moja ambalo linaweza kuwa na majibu sahihi ya katika hali, katika namna ya kukutoa kwenye hiyo hali. Sasa kwa nini niko hapa? Hili ni swali ambalo kila mwanadamu anapaswa kujiuliza mahali popote unapokuwa. Kama kuna kitu cha msingi cha kujiuliza ni hiki: kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Ukiona vitu vingi vinakwama kwenye maisha ni kwa sababu hatujajiuliza kwa nini niko hapa. Ukijiuliza kwa nini niko hapa, vitu vinaweza kubadilika kuanzia hapo. Mama mchungaji, naomba nikwambie jambo. Kila mkwamo wote uliopo unapaswa kujiuliza swali moja tu: kwa nini niko hapa? Unajua kwa nini kanisani watu hawaendelei? Kwa sababu hawajajiuliza swali gani? Kwa nini niko hapa? Yaani ukikaa ukajiuliza kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu gani? Nipo hapa nikiwa kiroho. Je, nakuwa? Hapana. Maswali mengine yote yanazaliwa baada ya swali gani? Kwa nini niko hapa? Kwa kwenye maisha yetu ya kila siku haya tunashindwa kupiga hatua kwenye uchumi, tunashindwa kupiga hatua kwenye mambo mengi sana. Kwa nini? Hatujui kwa nini tuko kwenye hayo maeneo, hatujui. Ukiwa shambani ukijiuliza kwa nini niko hapa, unapata sababu, niko hapa kwa sababu natakiwa nifanye hii kazi, mwisho siku nivune. Hautacheza. Ukiwa kwenye ndoa popote pale, kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa ajili ya kuzaa, kulea, ishie tu hapa? Hapana, niko hapa kwa ajili ya kutengeneza familia bora itakokuwa na muendelezo baadaye, hata kama mimi sipo. Kwenye eneo la malezi hautalega. Kwa nini? Kwa nini swali umejiuliza kwa nini niko hapa? Kwa kwenye kila hali ambayo mwanadamu anakuwepo, kama kuna maendeleo anapaswa kuyafanya, swali hili kwa nini niko hapa halikwepeki. Watu wengi tunaishi lakini hatujui kwa nini tunaishi, hatujui. Hata nikikuuliza kwa nini unaishi, hujui. Nikuulize sasa hivi hapo, kwa nini unaishi? Hujui, huna maana yoyote. Yaani hujui kwa nini unaishi, hujui. Na ndio maana maisha yetu hayana maana. Mtu anayejiuliza kwa nini naishi, anakuwa na kitu ambacho anakimbizana nacho. Anakuwa na picha fulani na anafanya kazi kuhakikisha hiyo picha inatimia. Kwa nini? Amejiuliza swali gani? Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Upo kwenye ndoa, jiulize kwa nini niko kwenye hii ndoa? Haupo kwenye mahusiano, jiulize kwa nini sipo kwenye mahusiano? Okay, una mahusiano lakini haeleweki, jiulize kwa nini mahusiano hayaeleweki? Yaani kwa nini niko hapa? Kwa nini? Ukijiuliza kwa nini, akili itakwambia kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Hizo sababu zote kwa pamoja zinakupa maana ya uwepo wako kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mara zote tunapokwama kwenye maisha yetu, tunakwama kwa sababu hatujui kwa nini tuko kwenye hayo maeneo.
Kama ni kwenye biashara, biashara haitastawi mpaka ujue kwa nini uko kwenye biashara, kwa nini upo kwenye kufanya hasara au upo kwenye kufanya faida, upo kwenye kuleta maendeleo au upo kwenye kupoteza muda. Kwa nini uko hapo? Wazazi wake na Yesu waliokumfuata Yesu hekaluni akiwa ameketi na wazee, akiwa na miaka mingapi? 12. Wakataka kumtoa kwenye ile hekalu. Yesu aliwaambiaje? Je, hamjui ya kuwa imenipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Maana Yesu alikuwa anajua kwa nini yuko pale. Kwa anajua kabisa specifically kwa nini yuko pale. Anamwambia, je, hamjui? Je, hamjui kwamba imenipasa? Yaani hamjui. Maana mimi najua inanipasa kuwa hapa. Kwa nini? Najua kuna kazi hapo mbele natakiwa niifanye. Kwa lazima nikae na wazee, nijaze hekima za kutosha, nifahamu vizuri haya mambo yanaendaendaje. Na ndio maana mimi niko hapa. Ila nyewe kwa sababu sio eneo lenu hilo, endeni na maisha, nendeni nyumbani. Mimi niacheni hapa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kwa nini yuko pale. Wewe kwa nini uko hapa? Makanisa leo hayakui kwa sababu gani? Washirika hawajui kwa nini wako hapo. Hawajui. Familia nyingi haziendi vizuri kwa sababu gani? Wamama hawajui wajibu wao. Hawajui kwa nini wako kwenye hiyo ndoa, hawajui. Wababa na wenyewe wameoa, hawajui kwa nini wako kwenye hiyo ndoa, hawajui. Anachojua tu ni kwamba muda umefika, naoa. Kwa nini unataka kuoa? Hana maana yoyote. Naomba ikae kwenye akili yako. Kwenye kila mkwamo unaweza kuingia, kwenye kila mkwamo ambao unaweza ukawepo, kama kuna kitu cha msingi cha kujiuliza kwenye mkwamo, kwa nini niko hapa? Niamini mimi, unapokuwa kwenye hali fulani ngumu ambayo unahitaji msaada, usipaniki, jiulize kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Kwa nini biashara haziendi? Kwa nini kila nikifungua biashara haiendi? Kwa nini kila mahusiano unayoingia hayadumu? Kwa nini niko hapa? Yaani unapokuwa unajiuliza kwa nini, na unajiuliza ukiwa unatafuta majibu, sio unajiuliza tu unakaa kimya. Kwa nini niko hapa? Unaendelea na shughuli zangu. Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Unakuwa serious kabisa. Kwa nini niko hapa? Mama, ukijua kwa nini kwenye hiyo ndoa, kuna namna utaishi. Kwa sababu kuna kitu najua kwa nini uko hapo. Kanisani ukijua kwa nini uko hapa, kuna vitu utabembelezwa, utafanya. Kwa nini uko hapa ushajua. Kwa hiyo kuishi bila kujua kwa nini tupo tunaishi, maana yake tunapoteza muda. Naomba nikwambie kitu. Mtu yoyote ambaye anaishi bila kujua kwa nini anaishi, usitegemee kwamba atakuwa na chochote kwenye maisha yake. Mtu yoyote anayeishi bila kujua kusudi la kuishi kwake, asitegemee kupata chochote kwenye maisha yake. Mtu yoyote anayeishi bila kujua kwa nini anaishi, asitegemee kupata chochote kwenye maisha yake. Kwa sababu maisha ni vile ambavyo unataka wewe yawe, unayatengeneza. Hatuishi kwa bahati mbaya. Tunaishi kwa sababu tumetengeneza mfumo fulani wa maisha. Kwa mtu yoyote asiyejua kwa nini anaishi, asitegemee kupata chochote kwenye maisha yake. Upatikanaji wa chochote kwenye maisha ya mtu ni kutokana na yale ambayo anataka yeye mwenyewe kuyapata. Siwezi kwenda shambani, lengo langu nikalime, alafu najikuta eti naenda kufungua duka, alafu nitegemee kuvuna. Never. Kwa kila mtu anavuna kulingana na kile ambacho anakiandaa yeye. Moja ya maswali mengi ambayo mwanadamu anatakiwa kujiuliza kwenye maisha yako, unapo kwenye mikwamo, unapoona mambo hayaendi, swali ni muhimu sana: kwa nini niko hapa? Kwa nini nimekwama hapa? Mbona mambo yangu hayaendi? Nini kimenifanya nikwame hapa? Unapojiuliza maswali, kuna majibu yanakuja. Watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha ni watu ambao hili swali lilikuwa la muhimu sana kwenye maisha yao. Kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Manake mwaka wa kwanza umeisha. Kwa nini niko hapa? Wewe let's say kwa mfano nimefungua biashara. Mwaka wa kwanza umeisha, sijavuna chochote. Mwaka wa pili umeisha, kwenye biashara sijapata chochote. Alafu tunaendelea tu. Hii niambie hivi, napoteza muda, si ndio? Kwa sababu mwaka wa kwanza umefanya biashara, hujavuna chochote. Mwaka wa pili hujapata chochote. Na unaendelea kufanya kwa mfumo ule ule, unategemea utapiga hatua? Huwezi kupiga hatua. Kwa lazima ujiulize, kwa nini niko hapa? Niko hapa kufanya faida. Haya, nafanya faida? Hapana. Tafsiri yake ni nini? Hapa hapanifai. Hakuna kitu kigumu duniani kama kugundua kwa nini unaishi. Hicho ni kitu kigumu sana kwa wanadamu wengi. Kugundua sababu ya kuishi kwao ni kitu kigumu, kwa sababu ni kitu ambacho haujifunzi mara moja. Kuna watu wanasema wana mwito, Mungu amewaita. Lakini ukiuliza umejuaje kwamba Mungu amekuita?
Watakupa sababu ambazo ukizingatia hawajaitwa na Mungu, ilikuwa ni hisia zao tu. Lakini nataka nikwambie, mtu yote ambaye ametenga muda vizuri akakaa akajiuliza, kwa nini niko hapa? Mungu anataka nifanye nini hapa? Kila siku anajiuliza hilo swali, kwa nini niko hapa? Mungu anataka nifanye nini hapa? Huwezi kubaki bila majibu, utabaki na majibu. Ngoja nikupe mfano mzuri. Wewe unafanya kitu fulani, hakiendi. Unafanya kitu fulani, hakiendi. Unafanya kitu fulani, hakiendi. Na wakati huo kuna sauti inakuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana ukifanya kitu kikikwama, usisubiri malaika aje akwambie umeenda njia ambayo sio Mungu anayotaka. Usisubiri malaika aje, hicho tu kikwambie. Mbona kama Mungu ashaniambia mimi ni mtumishi wake? Ndio. Sasa duka haliendi. Shambani mambo hayaendi. Tafsiri yake ni nini? Napoteza muda. Hata nikikaa miaka 10 sitapata chochote. Kwa nini? Siku ambako Mungu anataka niwe. Kwa nini niko hapa? Ukijua kwa nini uko hapa wewe, hautakaa hivi hivi tu kwamba okay, ili mradi kuna kitu hakuna kipambania. Mimi najua kwa nini niko hapa. Na ndio maana kila siku nakuja hapa sirudi somo. Kwa nini? Najua kwa nini niko hapa. Kwa kila siku lazima niandae kitu kingine kipya. Mungu nipe kitu kingine kipya. Kwa nini naandaa kitu kingine kipya? Najua kwa nini niko hapa. Kazi yangu ndio hii. Wewe nawe unatakiwa ujue kwa nini uko hapa. Ngoja nikwambie kitu. Kama kuna eneo lolote upo na hauna chochote unachokifanya, wewe huna maana yoyote kwenye hilo eneo. Maana yake ukiwepo sawa, usipokuwepo sawa. Unajua kusikia mwanaume anamwambia mwanamke, yani uwepo wako wewe hapa hauna maana, uwepo sawa, usiwepo sawa. Kwa sababu kama ni kupika najipikia, kama ni sui kufua najifulia, una maana gani? Maana yake ni kwamba yani huyu mtu ameshushwa hadhi ya chini. Sasa kwenye ufalme wa Mungu nako kuna watu ambao hawana maana yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Ukiwatafuta kwenye waombaji hawapo. Ukiwatafuta kwenye watu wanaoshuhudia injili huko mtaani hawapo. Ukiwatafuta kwenye eneo la kusupport injili kwa fedha zao hawapo. Ukiwatafuta kwenye eneo lolote hawapo. Maana yake watu ni watu ambao hawana maana yoyote. Hawana maana yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana tubarikiwi. Mungu anatubariki sisi kwa sababu ya kuifanya kazi yake. Mungu anapiga macho, Tina unafanya nini kwenye kazi yangu? Kwenye ufalme wangu? Unashuhudia watu? Hapana. Nini unachokifanya? Mungu anagundua ufanye chochote. Unadhani Mungu atakubariki? Hawezi kukubariki. Hawezi kukubariki. Kwa ili baraka ya Mungu ije kwa mshao, ni lazima watafute kitu cha kufanya ambacho kinamfanya Mungu sasa avutiwe na hao watu. Kwenye semina yangu ambayo nilikuwa nafanya wiki hii na hao mama fulani, wakaniuliza maswali magumu kidogo. Baba, kwa nini mimi siolewi? Mwanamke mmoja akajiuliza, akaniuliza swali. Hivi baba, kwa nini ukiniangalia mimi na kasoro gani? Kwa nini siolewi? Kwa nini kila mahusiano nayoanzisha hayaendi vizuri? Kwa nini mimi unavyoona nina kasoro gani? Au Mungu mimi ana mtoto mmoja? Au Mungu alikusudia mimi nizae tu mtoto wangu mmoja afu ndio ishie tu hapa? Kwa nini mimi na kasoro na watu wengine? Nikamwambia hauna kasoro yoyote, ila kuna vitu lazima ufahamu. Nikaanza kumfundisha na wewe utafaidika. Wewe nikusaidie na wewe. Mungu ameshatuandalia mfumo wa maisha kila mwanadamu kupita. Kila mtu Mungu alimwandalia mfumo wake wa maisha. Kwa mfano, pengine Mungu aliniandalia mimi Dennis nikutane na mke wangu chuo kikuu, au Mungu alikuandalia wewe ukutane na mume wako chuo kikuu, alafu kwa uzembe wako wewe mwenyewe ukaishia form 2, kwa uzembe wako wewe mwenyewe ukaishia form 4 kufaulu. Mungu alikuwa ameandaa mume wako mkutane wapi? Chuo kikuu. Wewe kwa uzembe wako ukaishia wapi? Form 4. Haya, usipoolewa miaka yako yote utamlaumu Mungu? Mungu alikusudia hili ndio eneo ambalo mkutane muoane, ndio eneo hili, si ndio? Hapa wewe kwa uzembe wako mwenyewe ukaishia hapa, alafu mwenzako ameshafika pale, wewe hujafika. Kwa hiyo ukikaa miaka yote bila kuolewa utasema Mungu hataki uolewe. Nani mwenye makosa? Ni wewe. Kwa nini? Eneo la kukutania ambalo Mungu alikuwa ametaka mkutane, haujakutana na mwenzako, hujafika. Nimetumia mfano wa shule. Tuende kwenye mambo ya kiroho. Mungu amekusudia level yako ya kiroho, ukifika level hii ndio ukutane na mwenza wako, ndio mwanze maisha, uolewe. Mungu amekufundisha kila mbinu ili ukue ufike level hii. Fanya hiki, fanya hiki. Unasikiliza, unapuuza. Unasikiliza, unapuuza. Unasikiliza, unapuuza. Haya, level hii mwenzako ameshafika tayari. Anakuangalia wewe sasa. Natafuta mchumba, natafuta mchumba. Kila kiangalia kwenye level hii haupo, wewe uko huko chini. Anakuja kabisa nakuchumbia. Dada, habari yako? Salama. Nakupenda, nakupenda pia. Mnaanza mahusiano. Kumbuka yeye Mungu alivyokusudia mkutane level hii hapa, si ndio? Sasa anakuja na kaa na wewe, anagundua wewe level yako bado iko hapa chini. Kwa muda ambao mmekutana, juhudi ambazo ungetakiwa uzifanye zingetakiwa zikuweke kwenye hii level. Alafu level yako iko hapa chini. Yule mwanamume akikuacha akiondoka, utasema Mungu hakupendi? Maana shida ni nani?
Ni wewe hujakaa kwenye level ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo kwenye maisha yetu Mungu ametukusudia kila mtu kukutana na baraka yake sehemu fulani. Kuna point ya kukutania. Hiki kitu usisahau. Kwa hiyo kwenye kila maisha ya mwanadamu kuna point ambayo Mungu amekusudia mwanadamu akutane na baraka yake. Usipofika kwenye eneo la kukutania na hiyo baraka yako, ukashindwa kupokea baraka, usimlaumu Mungu. Shida sio Mungu, shida ni nani? Kwenye Isaya Mungu anasema nalikuja hapakuwa na mtu, naliita hakuna aliyeitika. Sisi tutajiuliza Mungu, ulikuja saa ngapi? Kumbe kuna eneo ambalo Mungu alikusudia wewe uwepo, ila kwa uzembe wako wewe ukakosekana. Kwa mfano, labda Mungu amekusudia Jumapili ya leo ndo aje azungumze na wewe somo ambalo linabadilisha maisha yako, kwa kulisikiliza ukalifanyie kazi. Umefika kanisani, safi. Neno limefundishwa, safi. Wewe likaingia huku likatokea huku. Mungu yeye anaamini kwa somo hili na kubariki. Ukienda kulifanyia kazi na kubariki. Wewe ukasikiza ukaenda ukalala, ukapuuza ukaenda ukalala. Usibarikiwe utasema Mungu hakubariki. Hapana. Naomba uelewe kitu. Mungu ametukusudia kila mtu kukutana na baraka yake kwenye level fulani, kwenye eneo fulani. Kwa hiyo ukikosekana kwenye hilo eneo wewe, baraka itakupita, na shida sio Mungu. Kwa baada ya kujibu dada hivi kwamba huolewi kwa sababu pengine, sasa majibu ni mengi, pengine kuna eneo ambalo Mungu alikusudia kukutana na mwenzio, hilo eneo hujawahi kufika kwa uzembe wako binafsi. Kama ni mambo ya shuleni, pengine Mungu alikusudia mkutane form 4 au chuo kikuu, hukufika kwa uzembe wako. Wazazi walikulipia ada, ndio. Ulisoma, ndio. Ulishia wapi form 4, ulifeli. Sasa kosa sio la Mungu, kosa la kwako wewe mwenyewe. Akaniuliza, kwa hiyo nabii, hakuna namna tena naweza nikaolewa sasa. Tuchukulie sasa Mungu labda amekusudia mimi nikutane na mtu wangu shuleni mfano, mimi nikaishia form 4, ndio usiolewi. Nikamwambia no, Mungu ni Mungu wa rehema, ana nafasi ya pili. Nafasi ya pili ni ipi? Ile ya kwanza ilikuwa ni ya kila mtu. Hii ya pili ili ya kujibu sasa wewe, ni lazima uzishike amri zake, uziishi amri zake, alafu kwa rehema zake ndo akupe baraka ambayo hii sasa sio kama ile ya mwanzo. Hii ni special kwa sababu hii ni kwa wale wamchao. Kwa hata kama atakupa ni ndoa itakuwa ni bora kuliko ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kila mtu. Kwa sababu swala la ndoa sio swala la dini, ni swala la kila mtu. Hujawahi kusikia mtu anasema hivi, yule dada amenzidi nini? Mbona mimi kama ni uzuri nimemzidi. Kama ni shape mashallah, lakini mbona ameolewa mimi sijaolewa? Mimi nishawahi kuangalia watu wanaolewa huko mtandaoni, alafu angalia na mabinti zangu kanisani. Nikasema mbona mabinti zangu wamewazidi mbali hawa? Kwa nini wanaolewa? Nikagundua wenzao waliishi kwenye, walifika kwenye ile target ambayo Mungu alikusudia. Unashangaa mtu anakuambia hivi, nikiwa naenda kwenye kuchukua mzigo wangu Kariakoo, nikakutana na huyu kaka naye anaenda kuchukua mzigo wake. Hebu niambie, singekuwa nafanya biashara wangeonana? Wasingeonana. Mimi mke wangu tumekutana kwenye mambo ya huduma. Imagine sisi tulikuwa kwenye huduma. Sasa nikutana naye. Flora mchumba wake amempatia wapi? Hapa. Waza angekuwa yuko busy huko. Mtakatifu Cecilia. Angekutana na mtumishi wa Mungu Amani? Hapana. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna maeneo ambayo Mungu anataka tukutane na baraka zetu. Ila sisi ni wavivu. Hebu waza Mungu anakuambia hivi, ingia kwenye maombi. Haujai kuamka siku tu asubuhi na msukumo wa kufunga. Unasikia kabisa msukumo wa kufunga, haijai kutokea. Unaamka tu asubuhi unasikia msukumo wa kufunga. Unasikia kabisa msukumo wa kufunga. Unasema ah, nitafunga kesho. Umeshapoteza point. Kumbe Mungu alikuwa anataka ufunge, atakupa cha kuombea. Ghafla unamaliza tu maombi, muujiza wako huu hapa. Wewe ukasemaje? Nitafunga kesho. Umepishana na muujiza wako. Kwa kwenye maisha ya mwanadamu kila mtu ana point yake ya kukutana na baraka yake. Ila uzembe wetu sisi ndio unatufanya tusikutane na nini? Na baraka zetu. Lakini nataka ujiulize maswali. Maisha yako unavyoyaona wewe yanaenda mbele yanarudi nyuma? Nipige tu picha ujiulize maswali. Hivi maisha yangu yanaenda mbele au yanarudi nyuma, yako pale pale? Hivi jiulize tu kwamba kwa mfano unashangaa mtu anasema hivi, mwaka 2004 nilikuwa nalipa nyumba labda nalipia vyumba viwili 100,000 kwa mwezi. Leo hii nalipa chumba kimoja 60,000. Haya, umepanda umeshuka. Mwaka fulani nilikuwa mtu wa kuvaa nguo mpya kila mwezi, nanunua nguo mpya hata kama ni moja kila mwezi. Sasa hivi tukiuliza mara mwisho ni nini kwenda dukani kutafuta nguo mpya, utaniambia mtumishi, Pasaka ni Pasaka. Haya, unapiga hatua? Hapana. Hapana. Maisha yako hayatachukua hatua yoyote kama hujajiuliza swali gani? Kwa nini niko hapa? Mimi nakaa, watu wa Mungu, mimi nakaa sehemu, nakaa najiangalia, najiuliza, na maana maisha yangu ndo yanaishi hapa? Yaani kweli ndo maisha yangu yanaishi hapa? Dennis, mimi kabisa na akili zote hizi nilizo nazo, ndo maisha yangu yanaishia tu hapa hivi?